Wapi dada? Unaenda wapi? Mwanangu yupo ndani?
Mume wangu. Mama nimemkuta nje ya geti na shangaa tena hapa namkuta tena. Haki ya Mungu tena nimemkuta kule. Na shangaa nimemuona huku tena.
Wewe umechanganyikiwa?
Haki ya Mungu tena mume wangu nimemkuta kule nje tena namuona huku.
Haiwezekani mama umemwacha hapa afu unasema umemkuta kule nje.
Na kweli tena nimemuona kule mume wangu kweli tena nimemuona.
Wewe toka. Toka hapa!
Mambo.
Poa.
Mambo tena kwa mara ya pili.
Poa.
Mimi nimezunguka sana muda mrefu, nasema huyu binti tampata wapi? Nimekutana naye kwa mara ya kwanza, nikasema baby, kimoyo moyo sikukwambia, lakini nikasema sasa wewe nitakuonaje? Nikasema hapa itanibidi nitumie nguvu zangu za jitihada. Nikasema hapa nilipotoka huko nakuja spidi na kuona mbele unavyo move kama malaika. Tuache tuongelee aliyopo hapa. Wewe si tumekutana hapa, mimi naitwa nani? Kirobotonyo.
Naitwa Saida.
Saidi?
Saida.
Ah, Saida. Uliposema naitwa Saidi, eh? Nikasema sasa hii Saidi. Mbona Saidi leo ana kifua? Saidi ana kiuno. Nikasema ah, achana nao tu maidia. Mimi hapa sijui hata nikuelezeeje Saidi. Saida. Samahani kukuita Saidi. Unajua Side wewe, Side wewe, Mnyamwezi nishazoea yale manyimbo yetu yale ya Singeli. Kuna mwamba shavu fulani hivi likaimba Side wewe, Side wewe. Kwa hiyo Side imenikaa sana mdomoni kuliko Saida.
Mkuu, hivi hii kafara tutaiweza kweli?
Kwa nini tushindwe? Lazima tutaifanya.
Maana majini wote tunao kuabudu sisi hapa muda huu ni mfungo wa Ramadhani, na wapo huko jinini wanaswali.
Kuna mwenzako mmoja aliwahi kuniuliza swali kama hili, lakini tulishinda na tuliweza. Hivyo basi, nenda mashariki, taenda magharibi, tukutane tunapokutania.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Kuishi maisha marefu.
Nitaishi, nitatawala na hakuna yoyote ambaye anaweza akasimama kwenye himaya yangu.
Saida, wewe ni mtoto mzuri, cha kwanza. Unavutia. Mimi nimetoka huko. Nimezunguka kote huko, nimepita kwa mtaalamu sijui wapi wapi huko. Mimi shida yangu nilikuwa nakutafuta wewe. Kila kona nazunguka nasema bana mimi nitakupata wapi? Nikazunguka magengeni kule wapi huku kote huku na hivi, kusema mimi nitakupata.
Sasa subiri, subiri. Nini maana ya kuongea maneno hayo yote?
Si ndio nakupa background my dear, afu nakuja nikuelezee maana yangu. Au hutaki nikuelezee?
Nini maana ya kuongea yote?
Maana ya kuongea yote ni hivi. Mimi nimeoza. Nimekufa nimeoza. Ina kwa maana kwamba yani hata kama mfano hata nikasogea sana hapo sijakwambia I love you, umeshanipiga kofi. Maana yake wewe umeshanipenda. Piga na huku my dear. Mimi napenda Yani hapa sasa hivi hapa mimi sijakwambia neno I love you. Ushanipiga makofi haya mawili. Si bora tuachane tu niende nikampeleka rafiki yangu kwa mtaalamu kule kwa mganga amtibu kuliko wewe. Unawa kiswaswadu unaoa bomu la nyuklia.
Wanaume wengine bana.
Nisamehe mwanangu. Nisamehe mamako. Sikukusudia kukushika vile. Sikukusudia mimi. Sikukusudia kukuumiza baba. Eh? Huku moyoni kuna kitu kinanisukuma. Kuna kitu kinanisukuma baba. Ni kama nafsi nagombana nayo. Inanisukuma nikufanyie vitu vya ajabu ajabu. Sielewi baba. Sijui mimi mwenyewe mamako, nisamehe mwanangu. Sijakuumiza, eh? Sijakuumiza baba.
Mama, basi inatosha.
Nisamehe mwanangu. Nisamehe.
Basi mama.
Nitaka kukuua kwa mikono yangu hii, mikono hii. Nitaka kukuua hii mikono.
bali ni vitu ambavyo vinakuendesha. Usilie mamangu.
Nitaka kukuumiza, nitaka kukuua kwa mikono yangu baba.
Sawa mama, it's okay.
Mikono yangu nitaka kukuua.
Mama, nisikilize. Ni sawa ndio, yaliyotokea yameshatokea, ila nakuahidi mamangu, haya yote yatapita, kwa sababu hakuna mwanzo usiokosa mwisho. Yatapita. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha shida zote zinazokupata mamangu nitapingana nazo. I promise. Nakuomba usilie mama. Mama, nakupenda mamangu.
Shikamoo baba.
Ulikuwa wapi?
Lakini baba, mimi ni mtu mzima, najua lipi baya na zuri.
Shika hapa. Mbona umechelewa? Hivi ni nani aliyokuambia upite kwenye demu? Au kwa demu una upiru? Na kuuliza una upiru?
Hadi demu umemjua?
Nimekuona, nimekuona na macho yangu yanaona mbali. Ndio maana nikaitwa Msa mtoto wa mama Venasia. Ucha umeruka ukaruka juu mpwi, ucha umeruka ukaruka juu mpwi. Magologolo magologolo yaliruka chini yakashuka chini mpwi mpwi mpwi. Yeah. We tulia, Iblis. Unajua huyu kimemkuta nini?
Ibilisi.
Sio Ibilisi, kimemkuta kibuyu mimba.
Unajifanya umekuwa eh? Nani alikupa mamlaka kutoka hapa nyumbani bila ruksa yangu?
Lakini baba, mimi sheria zako nimezichoka bwana.
Hiyo adhabu nilokupa ni ndogo. Endapo utaendelea, nitakupa zaidi ya hiyo.
Kiboyo mimba.
Unajua maana ya kibuyu mimba?
Si ni ile mimba ambayo linavimba kwa chini hapa ya tumbo.
Alikosea masela wakataka au basi.
Ah! Mtaalamu.
Alikosea mbele za masela, ndio maana aliweza kuanguka njia panda. Na uchawi uliotumika hapa ni uchawi wa masela.
Sasa mtaalamu, wewe unaponiambia uchawi wa masela tena, alafu huyu ni Douglas. Bado mdogo, ameanza kuvuta midude yake mishishe minini nini anapitishaji kwenye mapua. Leo hii unasema amepewa kibulu mimba. Masela amemnyoosha.
Ale masela, masela, ale masela, masela, ale masela, masela, ale masela, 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 hey! Piga goti hapa, piga goti, piga goti hapa.
Eh?
Piga goti.
Mtaalamu sasa mateso haya.
Si unataka ndugu yako apone?
Kama ni mimba tu siwache tutalea. Sasa ndio mimi nakuja hapa, unaanza kuniendesha muda wote, maana nipige magoti, niimbe nyimbo, hakudo impact. Huyu kama ana mimba si utoe mganga, unashinda kutoa nini hapa?